Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, tunakutana tena hapa hapa Data Sports. Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri kwa bei nzuri ya kiwandani. Lakini taarifa njema ni kwamba ukinunua mabati kwetu utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi bwana, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Warranty ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Fanya hivyo ili uweze kupata kitu kilicho bora zaidi. Twende tukazungumze kimichezo michezo, lakini wacha nikukumbushe kwamba wiki hii ni wiki ya michezo ya kimataifa. Tumepata kushuhudia pia timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika kuhakikisha kwamba tunasaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia 2026. Tunakwenda pia kutazama michezo ya kimataifa kwa upande wa vilabu. Timu zetu mbili kutoka Tanzania, Yanga na Simba, wote watakuwa mzigoni bwana kwenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa ligi mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Tunakwenda kuzungumza naye mwamba kweli kweli, NAZARETH UPETE kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Ni mtu na nusu kweli kweli, utulivu wake lakini pia weledi wake kwenye soka umefanya Data Sports tuna enjoy, hata wewe pia mtazamaji wetu una enjoy yale mazuri ambayo yanazungumzwa kutoka kwake. NAZARETH UPETE, habari ya wakati huu kaka?
Shwari kwema.
Kwema, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Ndio, tumejipanga kutazama michezo ya wawakilishi pekee ambao wanatoka Tanzania, Simba na Yanga.
Yeah.
Na wewe umejipanga hivyo kama sisi ambavyo tunasubiri kwa hamu?
Alhamdulillah, nasubiri sana mechi hizi kwa sababu ni reflection ya moja kwa moja ya quality ambayo watu wengi wamekuwa wakililia kwa muda mrefu. Although hatujafika, lakini at least kuna development is a process, development is a stages. Unatoka mguu mmoja unaenda mpaka mguu mwingine na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni muhimu na ni vyema pia watu wakatambua kwamba ni process ambayo kila mmoja angeenjoy, lakini ili uweze kuenjoy zaidi unahitaji hii gradual process iweze kufuata stages zake na iweze kumachua kulingana na stages hizo.
Ndio, hebu tuanze kutazama mchezo wa Yanga na Belouizdad. Huu ni mchezo wa aina gani NAZARETH UPETE, na tutarajie nini hasa kukiona katika huu mchezo?
Mchezo mzuri sana kwa sababu kwanza Belouizdad anaanzia nyumbani.
Yes.
Pili, Belouizdad atahitaji kucheza mpira kwa sababu atahitaji alama tatu za nyumbani. Tatu, wanakutana na timu ambayo current ipo kwenye ubora wake, ipo kwenye mood, lakini hasara pekee waliokuwa nayo Young Africans ni kwenda wakiwa wanatoka kwenye international break, wanakwenda wakiwa disorganized kiasi, kwa sababu wachezaji wao wote hawajaungana kwa wakati.
Yeah.
Lakini faida waliokuwa nayo ni kwamba hawa wachezaji wameshacheza pamoja kwenye mechi karibu 10 za msimu na hawajabadilika sana kikosini. Kwa hiyo wanafahamiana namna yao ya uchezaji, lakini nafikiri mara nyingi wachezaji wanapotoka kwenye international break huwa kuna namna fulani ambayo hawapo kama tunasema wanakuwa slow kiasi, huwa hawarudi haraka kwenye ile attention.
Yeah.
Otherwise mwalimu awe ni bora sana kwenye kung'amua eneo hilo. Kwa hiyo hicho peke yake ndio kinaweza kantia mashaka, lakini kwa maana ya level of quality, level of fitness, wanaweza compete, wanaweza kubattle vizuri dhidi ya CR Belouizdad ambao wameshacheza michezo minne, wamepoteza mchezo mmoja, wamesare mmoja, wameshinda michezo miwili. Wameshinda kwa bao 1-1, 1-0, 2-1, lakini wamepoteza 2-1, wamepoteza pia 1-0. Kwa hiyo utaona timu ambayo haifungi sana, haifungwi sana pia. Ina ukuta mgumu, lakini pia ina ubutu kiasi kwenye ushambuliaji. Magoli yao mengi ni set piece, ni mipira ya pembeni na kona. Madhaifu ya Young Africans yapo pia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Yanga ni lazima waje na mkakati mzuri wa kuhakikisha set piece, mipira mingi ya kutengwa, wao ndio wanaokuwa washindi wa kwanza. Lakini pia hao jamani wazuri sana kwenye rebounds, eneo ambalo Yanga hawafanyi sana makosa hayo kwa sababu wana defenders ambao wakiamua ku clear wana clear, wakiamua kucheza wanacheza. Hiyo ni faida kubwa, lakini pia wana goalkeeper ambaye punching na saves zake nyingi hadondoshei kwenye eneo la hatari. Kwa hiyo nafikiri hicho ni faida kwa upande wao, lakini hasara ama changamoto pekee ambayo wanaweza kukabiliana nayo ni mipira ya kutengwa na mipira ile ya pembeni ya kasi.
Okay.
Lakini wana faida pia wao kuwa na wafungaji wengi kwenye timu. Karibu kila mtu ana uwezo wa kufunga, kila mtu ana uwezo wa kucheza. Hicho ni kitu kizuri kwa upande wao. And I do think wanaweza kawa na wakati mzuri kuelekea kwenye mechi.
Ndio, umezungumza mengi na rekodi za Belouizdad katika michezo yao ambayo wamecheza kwenye ligi yao hapo. Mimi nataka utuambie hii timu ya Belouizdad kwa jinsi ambavyo wewe unaifahamu, yapi ni maeneo hatari sana kwa hii timu ambayo Yanga Afrika, maeneo hayo anatakiwa yachunge zaidi na huenda yakaleta bato nzuri sana kwenye huu mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. NAZARETH UPETE.
Kwa Abdel Hassan El Wahida ambaye anacheza upande wa Atula Kwasi yao. Kule kuna burudani ya aina yake kwa sababu Abdel Hassan ni mchezaji mwepesi, anakimbia na nguvu, lakini pia ana uwezo mzuri sana wa kujitengenezea nafasi na kupiga. Atula Kwasi yao ni king'ang'anizi, na mara nyingi wanapokutana watu wa aina hii mechi inakuwa nzuri sana. Huko kuna mechi nzuri sana, lakini maeneo ya hatari ni pembeni na kwenye hiyo mipira ya kutenga nilokuambia, fouls, corner, free kick zote ambazo zitakuwa ni nje kidogo ya 18, kwenye penalty area na kwenye maeneo mengine ya namna hiyo. Kuna wakati ambao kwenye game uhitaji tu kuwa na wachezaji wenye quality kubwa, unahitaji kuwa na wachezaji wa wajibikaji tu.
Yes.
Yes, CR Belouizdad hawapo kwenye quality yao, lakini wana wachezaji wanaowajibika. Ndio maana unaweza ukaona timu ya taifa ya Algeria, mchezaji anatoka USM Alger, mchezaji anaweza kutoka JS Kabylie, lakini sio wao. Kwa sasa hivi hawana hiyo namba. Kwa hiyo ni kwa sababu wachezaji wao wengi hawapo kwenye ile quality na standard ya juu kama ilivyokuwa imezoeleka miaka mitatu iliyopita, ambapo kama ungesikia kuna mchezaji wa ndani anaitwa kwenye timu ya taifa Algeria, basi angekuwa CR Belouizdad. Kwa hiyo I do believe wana wakati mzuri wa kuona namna gani ambavyo watakuja wakiwa tofauti na watakuja ili kuongeza ule ubora.
Ndio. Tukitazama hii mechi na tukitazama vikosi vya timu zote mbili, umezungumza mazuri ya Young Africans lakini pia umezungumza mazuri ya Belouizdad. Kwa upande wako, timu ipi unaweza ukaipa nafasi kubwa ya kuondoka na matokeo katika huu mchezo wa kwanza ambao unapigwa nyumbani kwa Belouizdad, ugenini kwa Young Africans?
Nafasi kubwa bado inaweza ikawa ni 50-50 kwa sababu ya kitu kimoja tu. Ukizungumzia actual performance, Yanga wapo kwenye actual performance bora. Lakini ukizungumzia comfortability kuelekea kwenye mchezo, CR Belouizdad yupo comfortable kuliko Young Africans. Nazungumzia namna alivyojiandaa kwenye kambi, namna anavyounganisha timu yake. CR Belouizdad yupo kwenye wakati mzuri. Lakini kuna nyakati ambazo quality peke yake inatosha kushindisha mechi ama kukupa ushindi kwenye mechi kuliko matukio mengine ya namna hiyo ya nje ya kiwanja. Kwa hiyo let us hope kwamba watakuwa na wakati mzuri kama watazuia hiyo mipira yenye hatari. Kama watakuwa, yani mtego pekee ambao Young Africans anao ni wa kuzuia mipira ya kutengwa na mipira hiyo ya hatari kutokea pembeni. Akifanikiwa kuzuia kwenye eneo hilo, yeye ana uwezo wa kuitoboa ile ngome.
Ndio. Kitu kimoja labda cha mwisho hapa tukiachili tumalizane na Yanga, nini hasa ambacho tunatarajia huenda kitakuwa kivutio hasa na kitakuwa kizuri cha kutazama mchezo wenyewe?
Nafikiri kitu ambacho tunaweza tukawa tunakitazamia ni kasi, kwa sababu always timu hii inapenda kupress kwa nguvu, inapenda kupress kwa wakati na inapenda pia kukimbia. Sasa Yanga Afrika pia sio wavivu kwenye eneo hilo, lakini pia Yanga Afrika sio waoga. Nafikiri hiyo ndio eneo ambalo linaweza likafanya mechi hii kuwa bora sana.
Ndio. Yes, ni NAZARETH UPETE huyo. Tumeutazama mchezo mzuri wa Yanga na Belouizdad. Mchezo huo utapigwa siku ya Ijumaa tarehe 24. Tusubiri kuona wawakilishi kutoka Tanzania watawakilisha vipi bendera ya taifa hili la Tanzania, itapepeaje na Watanzania tutaibuka kifua mbele. Ni swala la muda, dakika 90 zitakuja na majibu. Sisi na NAZARETH UPETE tumezungumza mengi kweli kweli, umepata kusikia uchambuzi wa kina kuelekea kwenye huo mchezo. Nani mchezaji hatari wa kuchungwa, maeneo yapi ambayo Yanga wanatakiwa wasifanye makosa, huenda wakaadhibiwa kwenye huo mchezo. Ameyamaliza yote NAZARETH UPETE. Nilikwambia ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, hasa kwenye hizi timu zinazotokea katika bara hili la Afrika. Umepata kusikia zile small small liters, uchambuzi ambao unagusa maeneo hatari kweli kweli kutoka kwake NAZARETH UPETE. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wacha nikwambie tu ya tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau pia mfano Kigea yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani.